Toka pale unapaswa kuelezana kuhusu tahakiki. Uliandika kuhusu tahakiki? Kwa hivyo tahakiki ni pale ambapo unaandika kazi ya fasihi baada ya kuichambua. Yaani unasoma kwa makini kazi fulani ya fasihi kisha unaandika uzuri na ubaya wake. Uandike upande mmoja. Ukitaka kuona tahakiki vizuri, kuna wakati siku hizi unajua watu wengi hawasomi gazeti, si ndio? Kuna wakati ilikuwa inaandikwa kwenye gazeti, lakini sasa hivi kwa mtandao tahakiki. Kuelezea tahakiki lazima usome maandishi. Yaani hapa lazima usome kazi ya fasihi, uisome kwa makini, kisha uandike uzuri na ubaya wake, ndio sasa unapata tahakiki. Tahakiki sasa ni baada ya umesoma ile kazi ya fasihi na umeiandikia uzuri au ubaya wake, hiyo ndio tahakiki. Kwa hivyo, kwa mfano, nitakupa mfano wa kitabu ambacho umesoma. Si tumesoma Nguu za Jadi? Ukichukua Nguu za Jadi usome na usome, na baada ya kusoma uandike huyu mwandishi uzuri wake ni nini, ni mambo gani ambayo aliandika, ni mambo ambayo ni ya kufaa. Kwa mfano unafikiria ni mambo gani ambayo aliandika ni ya kufaa? Mambo gani aliandika ambayo yanakufurahisha? Nguu za Jadi. Kwa sababu amethamini, ameonyesha kudhamini kwa, ameonyesha utu ni muhimu kuliko pesa, si ndio? Kwa sababu Magwasha hakuenda na nani? Sagilu. Na Sagilu si alikuwa anakuja kila wakati anampa hela na anakataa. Yeye anakaa kwa ndoa yake na Mrima ambaye hata Mrima mwenyewe amshughulikie, si ndio? Amegusia vizuri swala la heshima, hata kama mnafanya kazi na jinsia tofauti. Si Magwasha anafanya kazi na Lonare, hata anakuja wakati wote anamuelezea yale yanatokea kwa Chifu Mshabaha, lakini hawavuki ile mipaka. Nakumbuka mumewe Lonare amefanya nini? Amefariki. Mkewe si alifariki? Na mumewe nani? Magwasha. Si hata anakiruka njia. Lakini haendi kinyume. Hapo amezungumzia masuala hayo vizuri. Pia amezungumzia masuala ya ili kushinda katika uongozi, kupata uongozi unaofaa, lazima kila mwanajamii afanye nini? Awajibike. Lazima kura ya kila mwanajamii inahitajika. Sehemu ambazo wamefeli, sehemu mimi nafikiria ambazo wamefeli ni kuonyesha kuwa ukifanya biashara mbaya au ukipata pesa kwa njia ambayo isiyofaa, bado unapata maisha ambayo ni ya starehe na kuathiriki vyovyote vile. Ngoswe. Ngoswe amezaliwa familia ya kitajiri, babake ni rais, si ndio? Ana nyumba za kupangisha. Lakini bado hizo pesa hazimtoshi bado. Anafanya nini? Analangua mihadarati, si ndio? Anauza. Na hakuna mahali chochote kibaki namtendekea. Maisha yake yanaendelea vizuri mpaka hata siku ambayo Lonare anamwambia achane nayo ndio anaachana nayo. Haonyeshi ubaya. Si anaendelea vizuri. Na pia inaonyesha kuwa jambo ambalo hapo labda anaonyesha pia ni vizuri kuwa na tamaa hapo kwa kutumia uongozi. Kwa sababu alikuwa tayari ana nyumba nyingi za kupangisha, ana tamaa ya wanawake, anawageuza. Hakuna mahali ameathirika. Anawaacha moja kwa moja, si ndio? Hapo hakuonyesha jambo hilo. Angeonyesha ubaya wa jambo hilo, ubaya wa mihadarati kwa Ngoswe. Kwa hivyo sasa unaweza kuandika, unaona sasa unaandika uzuri na ubaya, si ndio? Ukitegemea yule mwandishi. Kwa hivyo kwa nini tuna wakati mwingi tunaandika uhakiki? Tunahakiki kazi kwa nini? Tunahakiki kazi ili tufanye ile kazi ifahamike zaidi. Kwa sababu ukiangalia kwenye mtandao, nilikuwa nimeingia kwenye mtandao, wakati mwingi ukitaka kusoma kitabu, si unaenda pale unakiandika. Ukiandika utapata watu wameelezea kidogo kukihusu. Ndio ujue kama utakisoma au la. Si ndio? Na kupitia kuandika ule uhakiki, si utafahamisha watu kukihusu. Hata kama hawajakisoma utawafahamisha. Pia utaweza kutathmini ile kazi.
Ukiandika uhakiki, kwa sababu lazima usome ndio ufanye uamuzi, utoe maoni yako. Inakufanya wewe uweze kuwa mzuri katika kutathmini. Pia inafanya uwe bora katika kuamua. Pia inamzindua msomaji. Si inamzindua? Inamzindua. Inampa ule mshawasha wa kutaka kusoma. Mshawasha unataka sana kusoma hicho kitabu. Iwapo umeelezewa kuhusu masuala ambayo yanahusu mambo ambayo unapenda, kama vile wanafunzi siku hizi wana mapenzi, mnapenda mapenzi, kila mtu atasoma hicho kitabu. Kwa sababu umezinduliwa, umeambiwa hiki kitabu, hadithi inafurahisha kabisa. Kama kingine nilisoma juzi, It Ends With Us. Kinaisha vibaya, lakini we nilikisoma kabisa. Yaani kila mtu alikuwa anakizungumzia hadi kikatengenezwa hadi filamu. Na kuna kingine nilisoma viko vinne. Nilivisoma vyote. Na ndivyo hayo mambo ya mapenzi vizuri. Na huwa sipendi kusoma hayo mambo, lakini vile watu walikuwa wanaeleza, huwa sipendi, huwa napenda kusoma fiction, huwa napenda kusoma mambo ambayo yatanijenga. Mambo yatanijenga kama biashara utaendeleza vipi? Unaelewa? Au nisome utakuwa Mkristo bora vipi? Si unaona hicho ni kitu kinanisaidia. Kila siku nikisoma nashangaa, ai, nilipoenda kanisani nilisikia vile alisema. Nilifuata yale maagizo ya Mungu. Alafu je, Mwenyezi Mungu hapa anasema ni siku na mambo yanaeleza hivyo na anatumia hadithi. Hizo nasoma kabisa. Lakini ya mambo ya pesa sipendi, yananidanganya, yanakudanganya, huyu alifanya nini, huyu akalia akalia akalia, mwisho watapendana tu. Sasa hivi vitabu ni tofauti. Hivyo nilisoma watu walikuwa wanasema ni tofauti. Mwisho uji hivyo. Mwisho uji vile unafikiria. Wanakuja watu tofauti kabisa. Mwisho kwanza kimoja, mwanamke mmoja alikuwa ameolewa mpaka aende kufa. Alikuwa ameolewa na wanaume wangapi? Wanne tofauti. Na alikuwa hawa mnawaitaje? Watangazaji. Kwa hivyo tutazungumzia, turudi darasani, tutazungumzia uhakiki. Sasa hatua za kuhakiki, ukianza kuhakiki kazi, unahakiki kazi ya fasihi vipi? Kwanza tumesema unaisoma. Unaisoma uielewe kabisa. Ukisoma ukielewa, unamuelewa mwandishi. Ukianza kumuelewa, ili umuelewe mwandishi na mtazamo wake, unachukua vitabu vingine vyake unaanza kufanya nini? Kusoma. Usome hiyo kazi peke yake. Unasoma hiyo kazi na pia unasoma kazi zingine za huyo mwandishi. Umesoma ile kazi ambayo unahakiki vizuri, kisha usome vitabu vingine vya yule yule mwandishi ndio uweze kuelewa mtazamo wake au maisha yake. Na kisha unaanza kuweka ule mwongozo wa kuhakiki. Yaani unafuata jinsi ya kuchambua. Si unajua jinsi ya kuchambua vile tunafanya maudhui. Tunaangalia wahusika. Unafuata hivyo. Maudhui yale yameshughulikiwa hapa ni yapi? Wahusika ni kina nani? Sifa zao. Unaangalia pia matumizi ya nini? Ya lugha. Huyo ndio mwongozo. Kisha unaelewa muktadha, hii kazi imetokea sehemu gani, mazingira gani, katika jamii gani? Hii jamii ni aina gani? Ilikuwa wakati gani? Kama kwa mfano tukiangalia Nguu za Jadi, si ni wakati wa siasa? Ndio sasa uweze kuandika uzuri na ubaya wa ile kazi. Kwa hivyo vipengele vya kuandika ile kazi nimekwambia ukifuata huo mwongozo ambao ni rahisi, nilikwambia ni maudhui, wahusika, si ndio? Na lugha. Lakini unaweza kuweka katika makundi mawili, fani na nini? Maudhui. Unaweka katika vipengele viwili ambavyo ni fani na maudhui. Fani huwa ni zile mbinu za kisanaa, unazungumzia mtindo, unazungumzia muundo wa husika na matumizi ya lugha. Matumizi ya lugha siku hizi yanajumulishwa na hizo mbinu unasema za kisanaa. Kwa hivyo kama ni iwapo ni fani na umeulizwa mtindo, si unaona mtindo? Wakati mwingi ukiulizwa mtindo kwenye mtihani, si huwa nakwambia ueleze nini? Mbinu za lugha, si ndio? Huwa nakwambia ueleze mbinu za lugha. Iwapo pale kuna unaona methali gani? Tashbihi, kuna tashisi, si unaitaja? Kwa hivyo hiyo ni njia ambayo ni rahisi ya kueleza mambo yale. Pia unaangalia muundo. Je, sura ni ngapi? Sura za Nguu za Jadi ni ngapi?
Ngapi? Nilijua nitakuja kuuliza. Tulisoma pamoja, sura ni ngapi? Sura ni 7. Unaangalia hadithi hii mwanzo wake ni nini, upeo ni wapi, na unaangalia hatima yake ni wapi. Mwanzo wa hadithi ni wapi? Akifikiria. Mwanzo si kufikiria, ni kabla hata hajaolewa. Hadithi imeanza katikati, si ndio? Imeanza katikati. Mwanzo ni kabla hajaolewa, ndio sasa wajuane na nani? Na Mrima. Upeo wake ni upi? Upeo. Upeo. Unaita upeo kwa Kiingereza ni climax. Upeo wake ni wakati watu wanataka kumpigia kura Lonare na amepotea. Si ndio? Wamepotea. Amepotea kabisa, hajulikani yuko wapi. Watu wengine wanasema wapigi kura, si ndio? Hawajui mahali yuko, na wengine wamekasirika. Sasa ndio upate kitulizo au ushindi uje pale mwishoni, si ndio? Apatikane kisha wapigie kura apate nini? Ushindi, ushindi pale mwishoni. Pia katika swali la fani unaangalia wahusika. Si unajua wahusika ni viumbe katika kazi ya fasihi. Wahusika gani unajua, na matumizi ya lugha tushashughulikia. Maudhui. Unajua maudhui ni mawazo muhimu katika kazi ya fasihi. Inaweza kuwa unazungumzia mambo ya siasa, unazungumzia maudhui gani, unaweza kuzungumzia mengine makuu. Elimu, si ndio? Utamaduni, ndoa, vizuri. Dhamira ya mwandishi ni lengo. Lengo la mwandishi ni lipi? Unapata funzo gani? Je, lengo la mwandishi ilikuwa kukosoa, ilikuwa kukuhimiza, au kubeza, au kuzindua? Pia wakati unazungumzia maudhui unazungumzia mtazamo. Mtazamo wa mwandishi ni jinsi mwandishi anaona mambo. Mambo anayaona vipi? Kwa mfano ukiangalia katika jamii hii ya Nguu za Jadi, natumia tu Nguu ya Jadi ndio kwa sababu ndio ulisoma juzi juzi. Ameweka ile jamii katika matabaka matatu. Kuna tabaka la matajiri, wale wanaishi wapi? Mtaa wa majuu. Si kule ni wale wanafanya kazi serikalini. Alafu tena kuna wale ambao ni walalahoi, wale hawana pesa, si ni waketwa. Wanaishi wapi? Matango. Matango. Alafu kuna tabaka la kati la kina Lonare. Si ndio? Lonare anaishi wapi? Hapa ati Tegoni. Hey. Majengo. Anaishi Majengo. He jamani. Lazima turudi tena tusome. Pia pale unaangalia msimamo. Tumesema mtazamo wa mwandishi ni anavyoona mambo. Anaweza kuwa kama vile mambo ya ndoa, anaona hivi ndoa, anaweza ona ndoa kati ya wazee na wasichana wachanga. Kama hapa tunaona mtazamo wa mwandishi kuhusu mahusiano ya baba na mtoto wake ambaye anachukua nani? Anachukua mpenziwe. Si Sagilu anachukua mpenzi wa Mashaka. Tunaona mtazamo wa mwandishi hapo. Hayo mambo anaona ni mambo ambayo si mazuri, si ndio? Pia unaona anaangalia maudhui ni kuangalia msimamo. Mtunzi anaunga mkono au kupinga hali gani? Anapinga mkono hali gani? Kama pale nimekuambia ubaya wa kupinga, anaunga mkono mambo ya kupata utajiri kwa kutumia jinsi yote ile, si ndio? Jinsi yote ile. Na pia anaonyesha kuwa mtu akikupa pesa wakati wote si kwa sababu anakupa pesa kukusaidia. Anaweza kuwa anakupa pesa unafikiri anakusaidia, anakuharibu. Si Sagilu anampa nani Mrima pesa? Lakini kwa sababu anataka kumharibu ili amchukue nani? Magwasha. Pia katika maudhui kuna suala la mgongoro. Mgongoro nilikwambia ni kutoelewana kati ya wahusika. Kwa hivyo ni wahusika gani ambao hawaelewani pale? Sagilu na Magwasha, vizuri, kwa sababu Sagilu anamtaka nani mwingine? Mashaka na Sagilu, si ndio? Nani mwingine? Lonare na Mtemi Lesulia. Si watu wana hawaelewani? Aha. Wanakijiji na Sagilu, hata Mrima na Magwasha. Vizuri sana. Magwasha na Chifu Mshabaha. Unapaswa tu kuelewa hayo peke yake.